Sisi umeet mara mingi, hey, itabidi sasa ni kama mahali popote naenda na tuweke episode, si ndio?
Tuweke episode.
And I can see the Bobo Twins, big and bad, and of course I can see you have another. Huyu sijui jina yake. Wacha nimpatie mic atuambie jina yake. Nimezoea Bobo Twins, of which I don't know who is who. Leo, but today I can differentiate because I can see the shoes, but again, wacha tuibaki hivyo.
One and the same.
Wacha tuibaki hivyo. Wacha tukaribishe huyu, and then we can talk about the Marcus Garvey birthday, the event that you're preparing.
Rasta party.
Rasta Party.
Yeah.
Unaitwa nani, bro?
Yes, I. Greetings in the name of His Imperial Majesty, Emperor Haile Selassie Jah.
Rastafari.
Rastafari.
Yes, I, by my names, it's Ras Gideon.
Ras?
Ras Gideon.
Gideon.
Yes, I.
Gideon Boot and
Gideon Boot.
Yeah, man.
Akaki Su.
Lucky suit. Yes, I.
Hey! Welcome to IRIE Vybz, Ras Gideon.
Yeah, man.
Sasa unajua hapa hivi kwa kamp ya Lion Paw Family kila rasa kuna duty yake.
Yes.
Hey.
So Gideon yeye duty yake ni fashion.
Uh-huh. Fashion.
Yeah. Ukicheki yani si tumeng'ara matishado nini nini ujue
Ni Ras. Ile tisho yangu iko wapi? Ya Lion Paw. Tumalizie tu deni hapa Baffu Chafu.
We inafaa nikuletea attire, wachana na t-shirt.
Tuliagree last time tisho. Kwanza tisho iko wapi ba? Kama tisho uleti hata utakaa hapa kwanza tunamaliza na bien.
Iko pale kwa bag. Iko. Ngoja ngoja. We nimalize na wewe kwa stage.
Hapana, tumaliza na ukitoka.
Yes, sawa.
Okay, na role ya the Bobo Twins ni gani basi Baffu Chafu?
So Bobo Twins, unacheki, umecheki hizo vitu wamebeba.
Yeah man.
Hiyo ni flag.
Mhm.
Na hiyo flag ni ya kukeep gate ya Rastafari. So ukipita pale kwa ile gate, hiyo flag ikuchape, wickedness zina drop mbaya sana. Unafika pale hivyo kawe ni clean mbaya.
Walai.
Hawezi ingia pale juu wewe ukitaka kureason na mrasta, si utakuja na vai blessed nini nini.
Yeah.
Sasa urasu humble mtu hadi gangster.
Kabisa. All right. So, mana Badman Baffu Chafu, let's talk about the Rasta party that you are holding. Ni wewe umeipanga. I've seen umeweka pale some of the top MCs, Kevo Badman is there. Nimeona kuna nani wengine, Skilo, nimeona yuko pale. Let's talk about that event.
So this event, wewe kuna time utakuwa kwa hiyo event. Hii event, hii ni content in the making. So kumekuwa, hebu nikuulize swali Katela. Wasanii wamekam, we msanii wa reggae mgani uliona ya kwanza kwa stage? Niambie tu alafu nipikio kutoka hapo.
Hapa Kenya.
Hapa Kenya wa kwanza Black Uhuru.
Black Uhuru. Yes.
Lakini alikam kama alishachezwa, ukasikiza mangoma zake nini nini ndakakam.
Yes.
Lakini sasa venye alikam ukaenda kwa hiyo show, ungesikia hiyo mwezi tena Black Uhuru anakam, ungeenda na hiyo euphoria ulikuwa unaenda nayo ama inge slow down kidogo?
Inge slow down, of course.
Sasa hiyo ndo kwa maana na create Rasta Party. Hii ni Marcus Garvey Earthstrong Celebration, inakuja annually, lakini iko supposed kuwa ina elevate to festival level.
Okay.
Yeah. So hii ni kama repatriation table. Mi nimekutana na wasanii wengi wa Jam Down, wameimba juu ya Marcus, wameimba juu ya repatriation, but wanaliaje? Mbona huko Afrika tukienda tupige show sisi ni hot, hatuwezi rudi tena. Naambia aje, hamna festival huko mtaani.
Yeah, sure.
Hakuna concert unaweza kuja ukuje tena next year ukam. Europe wanaenda wasanii kama mbao juu concert ziko well laid. Ni concert iko na jina, si huo msanii. Huo msanii haezi host show yake not unless ni groups ndogo ndogo tu. Sasa au piga tour kwa ma well laid festivals yenye inafanyika annually, yenye ukienda Reggae Land iko Brito, akina Rototom Splash. Sasa ni festivals zinajulikana. So hii Rasta Party nililaunch theater way back 2010. Alafu nikaenda foreign nika skip skip zingine juu nilikuwa nataka brand yake ibaki ile wasanii wali sijui mtu anaongea juu ya hiyo kitu mbaya kwa social media, ili kwa watu wa overstand hii show ni ya nini. But hii show ni ya repatriation ya maartist wote wa Rasta. You can't talk about Marcus Garvey for your song. Yes, you talk about Africa, but you can't come yard. Africa, fi celebrate Marcus Mosiah Garvey. Are you call yourself Rasta?
So nitaendea tu msanii best yangu nimwambie ni aje uko Europe sahii. Yeah, mashow zako ziko interval. Uko supposed kwenda kwa ile concert ingine, mimi nina fare hapa naweza kukupatia uende uone mabest yako huko mtaani. Sasa yule mjanja atajua ni nini tuna ni link gani between artist to artist.
Yeah.
Juu link between artist is very mutual. Wanaweza kuja hapa tufanye makolabo, wafanye madoplet, akuje kama guest, yeye akae tu chini aimbe hata ngoma mbili tatu, hatunida pige hata show sana, aone venye wasanii ni wa deadly hapa. Sasa hii show iko na Lavoste, iko na Stefanto Mwogambla, yes, iko na Chokman Dada, iko na J Xavier.
Yeah.
Huo ni kijana, yeye ndiye ata open, yeye ni open act, yeye ndiye ataingia kwa stage. Huo kijana ni performer. Hiyo show iko na Lyrical Eriko. Iko na Lyrical Eriko, unajua ni foundation ya dancehall. Hao walikuwa na Red Sun na Kidush kwa group moja na Shankiradi kwa mtu moja.
Shanky Radix.
Sasa majenzi inafaa wajue sisi tukiwa hiyo time hatukuwa tunakuja kudance ma TikTok tao ama manini. Tulikuwa tunakuja F Terereng, Debe, jam session, na sisi tulirise kwa stage, tulikuwa tuna perform kwa stage ambapo kawe si mdeadly unabuiwa, unaambiwa wewe toka.
Yeah, ba safe to. Afike poa.
Saa hii Rasta Party inataka inache talent ya mtani hapa hivi, tujaribu kuambia watu wa jam down. Hata akikuuliza ni show gani hiyo, unaniambia, unamuonyesha video, unaona Lavosta amebelch hapo hivyo, anasema hii si kitu ya kumiss. Sasa yule atakataa kukam ataambiwa na huo mwingine amekam.
So hii event iko lini, Baffu Chafu, and tickets zinagoma ama kuna tickets ama tuwalipa at the gate?
Yes, hiyo ni sana. So sisi kama wasanii tumeanza kujiuliza, ama fan wa reggae hapa Kenya wana appreciate art ya artist wa reggae kwa level gani? Unacheki? So si hatujafika ile level tutawaambia si tunachajigi hii, tunachajigi hii, tunachajigi hii, but tunasema ili ukuwe na order kwa show zile tuna make. Juu ni tao, hatutaki kirende ikuje pale.
Imekuwa tao.
Iko tao NCBD.
Siku gani?
Iko 23rd August. Na ujue kirende ilikuwa inakujaga tao, si watu wa kukuja tao kimalamala.
True.
Sasa tume hivyo, ukiwa na ruabe yako wewe kama umejiseti poa na zako za kuspend na ukae chini ama kona dance pale hivyo ukingoja show ni ya wasanii, na tutakuwa tunachukua kamera poa clean. Mwenye ako mbali hajafika show ataingia pale YouTube achekio show, na next year akue.
Very
Sasa hiyo show iko Kimathi Street, hiyo bado ni vibe. Unacheki ni Kimathi Street, watu na host Marcus Garvey.
yeah, Marcus Garvey, yeah.
Unacheki, alafu club inaita Urban Sip hapo tu mbele ya statue. Hii club ilikuwa inajitaga Club 64 kitambo, na tutakuwa na sound system wale wenyewe watao Mau Mau Sounds.
64. All right.
Tutakuwa na Hard Living Entertainment, yani watu wame hustle pale tao na sound mbaya. Alafu tutakuwa na Topsha Entertainment, DJ Skillable.
Yeah. Ah, niliona hilo.
Yes, haya.
Right, so Baffu Chafu unaweza tupatia, umetupatia lineup wewe, utakuwa wa Gamble, Skilo wako pale, Lavosti
Yes, tuko na kijana noma anajiita Ghetto Grade. Ushaimsikiza?
bado sijasikia. Ni mzia. Na si unilete basi next Friday.
We, fanya hivi, mimi Ghetto Grade, cheki demand yako.
Aje. Anilete basi Friday bana.
Hey, hey, hey.
It after hapa tunaona unanipatia namba yake.
Ghetto Grade, if you're watching this, them can't cool the fire where we born. Not all when the wool never see we a fail. Tell them Rasta man never bow. Them claim say them real, but we no say them.
Bang bang.
Hey, Ghetto Grade, you're wanted here.
Hey.
We, Katela, inafahamini kwa link yako na wasanii.
Ni aje? Sawa, wewe ushikagi hata simu.
Z. Sahii leo umesema kitu muhimu.
Baffu Chafu wewe. Nakuharibia hapa.
Kama unaita msanii live kwa stage, hiyo ni levels.
Live. Yeah.
Hakuna msanii akifeel hivyo, hujui ni feeling gani inaweza feel.
Anasikia poa.
Huo msanii penye yuko unajua na feel aje. Ati nataja jina yake na unamwambia Friday nakutaka hapa.
Anasikia poa. Friday mapema sana hapa.
Na hata hujamsikiza.
Bado. But unajua ukisema ushasema, meaning ni mseme.
So inamaanisha bado ni zile respect pia umepatia mana badman, cause me siwezi sema mtu ni mdeadly, kasi mdeadly.
Wewe unajua Baffu Chafu, before we go for a very short commercial break, nataka aguse ngoma yako moja. Alafu tuende break, alafu tunarejea.
Hapo.
Nipe DJ.